As you know, it's Backbencher baby, time hii hapa all the way kutoka maandishi matatu ula ula msamba mbeleni, miaka mingi hatujafirimba wembe. Huyu hapa anamzungumzia Ngoma Nagwa, we say in the house. Tunachina kwenye backbench time hii hapa chini na sisi ili kujua kitu gani ambacho kinachoendelea. Umeona bana, time hii hapa nabonga naye story mbili tatu, anaitwa Ngoma Nagwa, msanii wa Bongo Movie. Tumemvamia leo. Tuko maeneo haya hapa, so tunabonga naye au sio? Bana, inakuwaje?
Inakuwa bila kumwagilia vipi?
Bana, safi. Tumekutana na Ninja Ngoma Nagwa leo live. Umeona bana, kwenye backbench time hii tunabonga naye story mbili tatu. Ngoma Nagwa, tumekuvamia leo ndugu yetu.
Kabisa, uhakika bila kuchoka, Young Mula capacity.
That's what's up. Tunaona huko katika dressing kabisa ambayo raia ambao wanaangalia backbench time hii hawawezi kutarajia kwamba umekula kanzu time hii. So kwa nini hasa, kipi kinachoendelea maeneo haya?
Bwana, tuko kwenye msiba, msiba wa mshikaji wangu.
Ndio.
Kwa hiyo unajua tena kwenye swala la msiba sondo, kwa sababu wewe ni Nagwa basi ukavaa vinjunga, sometimes umekula kodi kama unaenda vile mazingira fulani.
Of course.
Kwa msibani kuna kodi zake, wewe mwenyewe unaelewa. Kwa hiyo tumekuja msibani kwa ajili ya msiba. Yes.
And that's what's up. Bana, kumbuka kwamba Nagwa pia amekula hizi dressing kwa sababu yuko maeneo ya msiba, kwa hiyo kila kitu kinaendana na mazingira. So Nagwa, what the meaning of neno Nagwa? Neno Nagwa limepatikana na nini? Nini hasa, chimbuko gani ambalo limefanyika mpaka limepatikana neno Nagwa?
Mimi niseme Nagwa limepatikana na Mshua Dingi Tin White, ndo mtu ambaye wa kwanza kunipa jina la Nagwa. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anajua maana halisi ya neno Nagwa, lakini baada ya kulifanyia kazi likaaminika kwa Tanzania kweli Nagwa ndo mwenye jina lake. Kwa hiyo ni mimi hapa, yes.
Ni kweli Watanzania wame appreciate Nagwa, tumeuona. So tunaona unafanya vitu viwili, tunaona unafanya music, tena unafanya movie. Kwa nini umeamua kufanya hizo vitu viwili tofauti?
Sanaa Young Mula, tukitoa tu mziki, tukitoa movie, you know kwamba mimi nina vitu vingi sana.
Of course.
Yaani na vitu ambavyo yani hakuna mtu ambaye anaweza akagusa, mwenyewe unajua. Kwa hiyo Tanzania tu wakae attention kwa vitu vinavyokuja.
Yeah, man. Yeah, man.
Ubavu wenyewe wanajua kabisa who am I.
Bwana, kwa wale ambao hujui Nagwa, unajua ambaye Nagwa unatambua ni talent mbili tu ambazo Nagwa anazo, so movie and music. Nagwa, kuna talent nyingine ambayo labda nje ya muziki ama movie?
Nyingi sana, nyingi sana. Na ndio maana nasema mimi najiitaga Mr. Google. Kwenye Google huwezi kukosa kitu chochote. Ushanisoma. Tunaimba, tunaigiza, tunacheza ngoma, tunacheza mpira, tuna dance. Yani tunacheza mpira wa kikapu. Yani sijui niseme takataka yote yani. Google huwezi kuyakosa. Yo, hivyo yani. Yes.
Niseme Nagwa ni mtu ambaye amelitolea macho game. Ana vitu vingi, hajabahatisha. Wewe ambao ulikuwa unategemea labda Nagwa kaingia kwenye movie tu amebahatisha, design kama umefail hivi. Amekwambia na talent nyingi sana za kufanya mpira, movie, dance, traditional mambo ya ngoma nini, everything of course anafanya. So Nagwa, kati ya movie na music kipi ambacho kinakulipa ama kitu ambacho unaona kabisa hiki nikikifanya huwa kinanifanya kinafanya nakuwa katika na kuwa na movement kubwa sana?
Vyote vinalipa. Lakini pia mziki unalipa in time, movie ina late kidogo kwa sababu hela ya movie ni kuisubiria kama unavyojua soko letu la Tanzania this time. Yep, kwa sababu sasa hivi pia ma TV mengi kupeleka ma media huko, unajua. Yes, kwa hiyo kufanya kwenye movie ina late kidogo kupata hela, lakini kwenye mziki unaipata in time.
Okay.
Kwa hiyo kama ulikuwa unategemea kwamba labda hela ya movie nitaisubiria hapa ndani ya mwezi mmoja au 2 months, unajua zile.
Yeah, man.
Lakini baada ya hapo wewe ukifanya ndani ya mwezi mmoja ukiwa unaisubiria, lakini mziki unapigiwa simu, bwana kuna show hapa tarehe fulani, kwa hiyo tunafanyaje?
Yes.
Ushanaelewa?
Yeah, man.
Hela yake inakuwa sawa. Bwana leo tuna kazi mwanangu, tunafanyaje? Njoo basi. Kwa mna bwana hapo, bwana nitafanya show kwa milioni 2, milioni 3, milioni 4. Kwa hiyo basi advance tunaanza tutume lini, kwa namba gani, au mwanangu advance tunafanyaje zile. Kwa hiyo hela ya movie ni hela kuisubiria, lakini hela ya mziki ni very cheap. Yes.
Kwa hiyo Nagwa anasema kila kitu kinalipa kati ya hivyo vitu viwili, lakini isipokuwa kila Mziki unalipa kwa time yake na movie pia inalipa kwa time yake. So tulitegemea kwamba wananchi ama fans ambao wanakufuatilia Ngoma Nagwa walizoea kuona huko mara nyingi sana huko na Mkojani, kuna vitu ambavyo wana miss sana. So kuna nini ambacho kinachoendelea katikati?
Hamna kitu chochote kwa sababu yule ni familia yangu. Yule ni babangu mlezi. So mimi naamini kwa sababu ni ubize tu wa kazi. Mara nyingi yeye yuko busy na kazi zake na mimi pia niko busy na kazi zangu. Yeah, kwa sababu anasema mtoto ameshakuwa, kuna muda anafika umri wa kujitegemea. Lakini tunapohitajiana kwenye kazi basi tutaitana, lakini kama hatutohitajiana basi yeye ukiona hivyo atakuwa yuko busy na mazingira mengine. Yes. Yeah.
Hapo hapo kwa wakubwa wakulungu ambao mwazungumzia hapo akina Mkojani. So kwa wakati unafanya music kuna jina ambalo tulizoea kulisikia, ilikuwa inasimama kama manager. Tulikuwa tunamsikia Tin White. For this time hatusikii ile neno Tin White, manager Tin. So kuna tatizo ama kuna kitu gani ambacho?
Hamna tatizo. Yule ni babangu mlezi. Kuna muda yeye pia ananiambia, mdogo wangu, haya majukumu mimi siwezi kuyashika majukumu yote.
Of course iko hivyo.
Kama mimi nitakuwa ni baba yako kwenye movie, basi kwenye mziki tumtafute baba mwingine. Ndio maana hata kwenye mziki umuone baba gani yuko rasmi kama Tini. Kwa hiyo bado tunaendelea kusurvive. Yeye ni babangu, yeye ni mtu ambaye kanipa baraka zake kwenye kila kitu changu. Yes. Hivyo, yeah.
Sasa bana, tuko na Ngoma Nagwa we say time hii maana yuko katika dressing tofauti ambapo wananchi walizoea kumuona Nagwa amekuwa dressing fulani hivi, lakini leo kutokana na situation ambayo ipo time hii tuko maeneo ya mtaani kwao, lakini kuna msiba pia. Kwa Nagwa anaheshimu sana mazingira yote, kwa mtu ambaye anaweza akaishi katika mazingira yoyote. Ngoma Nagwa. Nagwa, tulisikia kipindi cha katikati hapo tulisikia umeoa, still una likoje hilo swala kwa?
Kwa sasa mwanaume ukishakuwa lijali si lazima uoe. Mimi na mke wangu. Yes, na mke na watoto. Kwa hata mtaani pia wanajua mimi naitwa baba nani, yani wanajua kabisa huyu baba mtu fulani.
Okay.
Siwezi kuficha swala la kuoa kwa sababu yule ni mke wangu na namheshimu sana. Yes.
Bana, wewe ambao ulijua kwamba drama, swala kuoa kwa Nagwa ni drama. Nagwa for real ana familia. Ana mke, so kwa hiyo tutambue hilo kwamba Nagwa ameoa, sio tumeelewana hapo. Swala lingine la kuzushi kwa Nagwa. Nagwa, kipi ambacho kimekusukuma haswa kuingia kwenye movie? Yaani ukaona nikiingia kwenye movie na nini sasa umefikiria mpaka ukaingia na style yako ile ya kibabe, yani watu ambao wamekupokea wengi wanaamini kabisa Nagwa ni mbabe. So
Sijafikiria. Siwezi kufikiria, ila character ninayotaka nifanye basi nitafanya. Kwa character siku mkasema bwana Nagwa nitacheza movie za uchizi tu, movie zote nitakuwa ni chizi tu. Naweza kuplay na Mr. Google. Yes. Real name Mr. Google. Yeah, yani chochote ambacho utakihitaji unaweza ukakipata. Yani sio tu kwa sababu nilifikiria hivyo, hapana. Mtu alivyoniangalia looking yangu akajua huyu tuna uwezo wa kumweka hivi. Na siku kutaka nifanye mamovie ambayo naweza nikacheza kwamba nimekula masuti ya kifilimasoni, unaweza ukatisha kweli kilo mbaya hivyo yani. Yeah.
ni kwa Nagwa na enjoy sana kwa sababu ni mtu ambaye yuko ana confidence, ni kama anavyozungumza ni talented. Ndio maana unachomuuliza kingi sana anafunguka vile vile. So Nagwa, wakati unafanya music, ngoma gani ambayo imekutambulisha kwanza? Ukaamua kwamba ikakusupport kwamba endelea kufanya music, ni ngoma gani?
Chuchukonzi.
Chuchukonzi. Kwa nini Chuchukonzi wakati uliona kama kuna mbili pale ambazo uliachia?
Kuna ngoma mbili, kuna Chuchukonzi na kuna Sulauna, zote zile ni ngoma zangu. Zile zimenitambulisha kwenye muziki, lakini pia nimefanya ngoma nyingine, lakini unajua mimi kwenye muziki huku nakosa sana muda wa kufanya. Yaani natamani kufanya in time lakini nakosa, nakuwa out of time. Mara nyingi niko kambini napambana, kwa sababu ukishakuwa kambini uko shamba kwenda kurekodi, sasa nyingine mnaenda hata studio hamna. Sasa utaenda kurekodi kwa mtu tu itakuwa ni mieyusho. Alafu unajua ni kitu ambacho unakiheshimu.
Okay.
Kwa pia mashabiki wanaweza kuona, mbona Nagwa yuko kimya tumsikie? Hapana, ila ni ubizi wa kuwa na kazi za kushuti. Na ukishakuwa na kazi mbili wanasema mshika mawili moja umponyoka.
Ndio, sawa.
Lakini sisi tunakomaa nayo kibishi. Nadhani watu wasioelewa wakajua labda tuko kimya. Kuna ngoma nyingi sana zipo.
Okay.
Sio, umeelewa Mula? Kuna nyimbo nyingi sana tumeziandaa kwa ajili ya kuonyesha Watanzania.
Wajue kabisa kwamba sisi tunafanya mziki kazi. Yani sio kwa sababu tu ukajua kwamba Nagwa ni mtu ambaye atakuwa anaigiza tu every day every time, lakini kuna muda lazima ustiki kwenye mambo mengine. Kwa hiyo kustiki kwenye mambo mengine ni kustiki kwenye mziki na kwenye vitu vingine vinakuja. Way back nadhani tulishazungumza vitu vingi sana.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu tu ya majukumu ya movie yananifanya mpaka nakosa time ya kufanya mziki, lakini pia tunafanya na wala wasione kwamba niko kimya. Kama movie umeona tumetoa movie mimi na Ringo tumetoa movie inaitwa World, pia kuna movie kama tatu zimetoka nadhani. Yes. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kiukweli wao Watanzania waamini, wazidi kuamini kwamba mimi niko busy kwa ajili ya mazingira hayo, lakini pia na wa promise huu ni mwezi wa 8 tunaendea.
Ndio.
Mwezi wa 8 kabla ya tarehe 15 tutakuwa tumefanya vitu vikubwa sana. Promise kabla ya tarehe 15. Kwa hiyo kama kuna wazee wa kufanya mambo yenu fanyeni kabisa kabla sijaamua kulipua ya kwangu. Yeah.
Bwana wewe ni Nagwa. Time hii anafunguka like that, you know what it is. So Nagwa, tulikuwa kuna maswali ambayo shabiki zako wanajiuliza, watu ambao wanakuinspire sana. So wanasema walikuona kwenye tamthilia hivi, kuna tamthilia ambayo walionekana lakini sasa hivi wanawishi wakuone. Nini sasa kimefanya mpaka uonekane tena kwenye tamthilia?
Ratiba za watu zile.
Okay.
Ukishafanya wakati wako, ukishamaliza umemaliza. Yaani mimi nafasi yangu ilikuwa tayari ishamaliza kwa sababu hata wao wakati narushwa mimi nilikuwa nishamaliza kushoot.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ilivyokuwa imeisha, yani kipande cha mimi nafasi yangu ilipokuwa imeisha.
Okay.
So sijajua ni wao sasa ratiba zao ni vipi. Yeah. Yes, lakini kama nafasi kwa sababu sasa hivi wana shoot. Kwa Mungu akipenda nafasi ikitokea inabidi ufanye kwa sababu wao waliona nafasi ile. Yes. Yeah.
Bana, kama kwa swala la utata kuhusiana na Nagwa kuwa kwenye tamthilia, so amemaliza hivyo. Nagwa, una management for this time?
Nina watu sio management, na washikaji na ndugu zangu ambao na support. Nina watu wangu wa karibu sana, washauri. Unajua industry inataka lazima upate mshauri. Industry inataka uwe mwenye kusikiliza muda mwingi sana. Industry pia inataka uwe na watu. Kwa ukipata watu wa kupush jambo lako, everything gonna be light.
Sasa Nagwa ana familia, yani ana watu ambao lazima kijiji ili kusapotiana, kuelekezana of course. Nagwa nje ya music ama move, yani speaking about sanaa, so nini hasa kinakufanya kitu kingine ambacho ukifanya kinakuingizia some shillings ili familia iende?
Kazi yangu ni sanaa. So kama nikisema delay kwenye mambo mengine basi na kufanya sanaa nitakuwa siwezi kupata hela kwenye sanaa, na sanaa ina hela nyingi sana. Kwa hiyo kitu ambacho nakibelieve na kitu ambacho nakiaminia kwenye maisha yangu ni talent. Kwa talent naamini Mwenyezi Mungu atabless na mambo atakuwa tu mazuri kwenye hili ambalo tunalipambania, kwa sababu nachukia kumwona mtu anajiita msanii alafu sio msanii. Kitu hicho nachukia sana. Ukimwangalia unaona kabisa huyu ana sanaa hiyo, lakini unasema ni Mungu mwenyewe, nafasi inapofika basi imefika, huwezi kuigeresha. Na hakuna mtu ambaye anaweza kukufanya wewe sasa hivi eti wewe ni presenter akatokea mtu akasema yule sio presenter, hawezi kuwa presenter.
Okay.
No, kwa talent yako mtu anajua da huyu kweli ni presenter, ni mtu ambaye anaweza kupresent any somewhere.
Okay.
Tumenisoma? Yeah.
Nagwa bwana amekuwa mtu wa kufunguka sana. Napenda anafunguka, anafunguka vizuri. Nagwa, kuna unyama ambao wadau wako ama fans, watu ambao wanakuangalia huwa wanaupendaga sana. Hebu tupo unyama ambao watu wakiuangalia huwa wanaenjoy sana.
Oe, sheria au sio? Tuko msibani, masuala kidwanzi hapa, si unajua ile jicho lisiwe kodo, unajua kinyonge wanangu. Sema nini sheria fushega, kuna mwana na mwana Hamisi. Kwa unaweza ukawa mwana afu kumbe mwana Hamisi. Auwe mwana nyamala, tuelekeze malume zipi zako na nguruma kuti malume. Oe, kaa mbali na sisi wewe. Oe, angaliba ndo mimi ambaye siogopi mkojo alafu naishi poa.
Tali.